Nenda kwa damu ya Yesu, angusha utawala na wa nguvu za uchawi, mila na dini katika hizo nchi tulizoombea na zilizoombea, na kuharibu mitandao yao kwa jina la Yesu Kristo. Nenda tung'oa na kuharibu, achilia damu ya Yesu kuangusha mila, nguvu za giza, nguvu, roho za kidini. Angusha hizo roho, utawala wa giza, utawala wa roho za kidini kwenye hizo nchi ambazo tumeshaomba. Nenda tupeleka moto wa Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu kwenye hizo nchi tatu, nchi ya Lebanon Bwana, nchi ya Libya, nchi ya Lagos Bwana, ya kwamba ya mataifa matatu Mungu, tunaachilia damu ya Yesu na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu za mila, hizo roho za kichawi, mila na dini katika hizo nchi zote zilizoombea leo, ya kwamba iende kuharibiwa hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Inaachilia moto wa Roho Mtakatifu iweze kushuka katika hizo nchi, iharibu hizo mila, iharibu hizo kichawi, iharibu hizo uganga na ushirikina na hizo roho za madhabahu zilizojengwa juu yao, iwe ni ng'ombe wanaabudu, iwe ni sanamu, iwe ni watu mtu, iwe ni mababu zao. Baba, sisi tunaomba Bwana ya kwamba hizo roho tunaangusha, kwa sababu inasema nimewapa mamlaka ya kung'oa na kung'oa na kuharibu na kuharibu kila kazi na kuharibu kila nguvu za giza. Ribabo saya, inaangusha kila roho, inaangusha kila maangamizi ya kipepo, ya kishirikina. Rimasaka, angusha mtu wa Mungu, haribu hizo roho zilizozuia wokovu kuweza kuingia hizo mtandao. Kuna mtandao za kichawi, kuna mtandao za kishirikina, kuna mtandao za kibabu, kuna mtandao za kibibi zilizosimama, ninaangusha kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni magharibi zimezuia, iwe ni kaskazini imezuia, iwe ni mashariki, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Inaachia moto, moto, fire, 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 by fire, by force, ishuke kwa hizo nchi. Rasata Baba, inaharibu magharibi, inaharibu kaskazini, inaharibu mashariki, inaharibu kulia, magharibi, kushoto, popote waliposimama hizo mila, hizo chawi, hizo uchawi, hizo nguvu za giza kwenye anga hizo, kwenye hizo mteremko, kwenye hizo nyumba, kwa hao watu, kwa wanaume hawa, kwa baba hao, kwa mabinti hao, Baba, moto, moto wa Roho Mtakatifu ishuke na kukausha, kausha, kausha. Inakausha hizo roho, inapindua hizo roho, inapindua hizo roho, inapindua hizo roho, inapindua hizo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nimesimama kwa agano niliyopewa na Baba na agano iliyo ndani ya mtumishi wako, oh, ambaye ametupa neema kusimama kwenye madhabahu. Nami nasimama kwa agano na mamlaka ya jina la Yesu. Inaangusha hizo roho na kamata hizo roho, iwe ni magharibi, iwe ni kaskazini, katika hizo nchi, iwe ni kusini, kwenye hizo nchi, napeleka moto, mapeleka moto, iwe ni usiku, iwe ni mchana. Ranabasete, ninaangusha, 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 ninaangusha kwa jina la Yesu Kristo. Na maseke babo shaka. Ombi la mwisho, ombi la mwisho namba 3. Ombi la mwisho ambaye namba 3, namba 4, kitabu cha Mathayo, Mathayo sura 28 mstari wa 19 anasema, enendeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nenda tumwambie Baba, katika jina la Yesu, fungua milango ya kiroho, kiuchumi, ili injili kamili iweze kusambaa na kuwa na wokovu kuwa kwa mataifa hayo yote, ili watu waweze kuokoka na kuendelea na wokovu. Nenda mwambie Baba, tunahitaji katika hizi mataifa Mungu atupe fedha ili watu wakaguswe kutoka magharibi, kaskazini, kila eneo waweze kupeleka injili. Baba, tunaomba ya kwamba ulisema kwenye Mathayo 28:19, enendeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana. Tunaachilia tu damu ya Yesu katika hizo nchi, ya kwamba Mungu, kama Tanzania, kama kanisa letu la CRC, tunaomba Mungu ya kwamba utaenda kuachilia mpenyo katika malango ya kiroho, kiuchumi, ili injili izidi kuwa kamili katika haya mataifa. Baba, nenda kaachilie hizo fedha, Hizo fedha, kwa sababu pasipo fedha hatuwezi kwenda katika haya mataifa. Pasipo fedha hatuwezi kwenda kuhubiri ili injili iweze kuenea, lakini kupata fedha, ile ufunuo ya fedha. Mungu anaweza kuleta fedha kutoka magharibi ili watu wako Mungu waweze kufikiwa na wokovu. Rika papa papa reseteria makanda rika rababa sheke rika ramama sika rababa ribaba sheke. Roho za kiuchumi ishuke Bwana. Tunahitaji uchumi pande juu, malango ya kiuchumi, malango ya kiroho ishuke Bwana, ili injili kamili iweze kuenea katika hizo mataifa, iweze kusambaa. Oh shakara Baba, tunahitaji injili yako Baba iweze kusambaa kwa haya mataifa Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Sambaza Bwana, sambaza Bwana, shusha hiyo nguvu, shusha hizo nguvu, shusha hizo roho za, shusha roho yako, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu iweze kuleta fedha ili injili iweze kusambaa na wokovu iweze kudumu kwa haya mataifa matatu. Oh, Lebanon, Libya na Lagos Bwana, iweze tu Mungu idumu injili takatifu. Ribasaka baba boshaka resenderebosaka rimama shaka rika baba seke. Tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji Yesu. Endelea kumwambia Baba akafanye magharibi, kaskazini. Mungu futa tu upako wako uenda kwa masafa, iende magharibi, iende kaskazini, iende kushusha hizo malango iweze kuwa wazi ili injili iweze kupenya katika jina la Yesu. Rama shekerebosika. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Rima sana rabasheke rabashaka babasika rababasheke rabasekere boboshaka.
Asante Jehova, asante Roho Mtakatifu. Tunakushukuru tena Bwana katika jina la Yesu. Tutakwenda kuomba ombi tena kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Na ombi letu la kwanza tutasimama neno la Mungu kutoka kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Neno la Mungu nasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tutakwenda kuomba kwa damu ya Yesu. Tunaangusha utawala wa nguvu za uchawi, mila, siasa na dini hapa Tanzania. Tunakuleta chini ndani ya damu ya Yesu katika jina la Yesu. Twende mbele za Mungu tukaipeleke Tanzania, tukaitweke kwenye kijito cha damu ya Yesu, tukivunja zile mila na desturi, uchawi na kila uganga na udini ambao unafanyika katika utawala wa Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuabudu, tunakutukuza tena katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umetupa tena neno Bwana kutoka kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, ya kwamba Bwana umetuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Nasi tunasimama Jehova kama wafalme na makuhani katika nchi ya Tanzania jioni ya leo, kutoka katika madhabahu yako Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunabomoa na kuharibu kila nguvu za giza, tunabomoa na kuharibu kila ngome za uchawi na uganga katika jina la Yesu Kristo. Kila uganga uliofanywa juu ya nchi ya Tanzania, mila na desturi Bwana ambazo zimeleta laana katika nchi ya Tanzania, kwa jina la Yesu tunaziharibu na kuzibomoa katika jina la Yesu. Tunasambaratisha chochote ambacho kimefanyika Tanzania. Baba, tunakataa kwa jina Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunabatilisha e Bwana kila uchawi, tunabatilisha kwa jina la Yesu kila uganga, tunabatilisha e Bwana, tunaharibu, tunakataa kila siasa Mungu zinazoendelea zinazoharibu Bwana kusudi lako juu ya Tanzania katika jina la Yesu. Ile roho ya udini e Bwana ambayo Mungu imefunika taifa la Tanzania, kila roho za udini zilizoweka ngome Tanzania, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana mbinguni hatutaingia kwa dini zetu, lakini tutaingia kwa kukukiri kama Bwana maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunabomoa na kusambaratisha kila roho za udini kwa jina la Yesu, hazina mamlaka Tanzania kwa jina la Yesu. Baba, tunaiweka Tanzania, tunailoweka Mungu, tunaitweka kwenye kilindi cha damu ya Yesu, tunaitakasa Tanzania kwa jina la Yesu, tukibadilisha na kuharibu Bwana, tukibatilisha na kubomoa kila ngome Mungu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila uchawi uliofanywa ardhini, kila uchawi uliofanywa majini, kila uchawi uliofanywa angani, katika jina la Yesu tunauharibu, tunaubatilisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Baba, damu yako ikatakase mikoa yote ya Tanzania, wilaya zake na vijiji vyake, mipaka yote ya Tanzania tunaitakasa kwa damu ya Yesu, tunaitakasa kwa damu ya Yesu. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya nchi ya Tanzania yako yatimie katika jina la Yesu. Tunakataa kutembea katika laana, katika nguvu ya mila na desturi. Tunakataa kutembea katika siasa na udini katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema asante, utukufu na heshima vina wewe. Asante maana umefanya. Asante maana umetenda Bwana. Asante kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Asante maana iko vile ambavyo umekusudia katika jina la Yesu. Wala hakuna atakayesimama kinyume na Tanzania, maana Mungu wewe uko upande wetu, maana umesimama kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Baba, tunakutukuza Mungu, tunakuhimidi Jehova, tunakuinua kwa ajili ya Tanzania. Pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu. Amen. Tutaenda tena mbele za Mungu, tutasimama na neno la Mungu, Zaburi ya 74 mstari wa 12. Zaburi 74 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, lakini Mungu ni mfalme wangu tokea zamani, afanyaye mambo ya wokovu katikati ya nchi, katikati ya nchi. Lakini Mungu ni mfalme wangu tokea zamani, afanyaye mambo ya wokovu katikati ya nchi. Tutakwenda kuomba tena ili Mungu aweze kulitetea taifa la Tanzania dhidi ya majanga ya njaa, magonjwa, ajali, umaskini, unyonyaji, mamboleo na chuki za kidini na kibibilia zinazonyemelea kuathiri nchi yetu ya Tanzania. Tutakwenda kusimama tena kuomba kwa ajili ya Tanzania ili Mungu aweze kutuepusha na majanga ya njaa na magonjwa, ajali, umaskini, unyonyaji, mamboleo, chuki za kidini na kikabila zinazonyemelea kuathiri nchi ya Tanzania. Na tutasimama na neno la Mungu ya kuwa Mungu ni mfalme wangu tokea zamani, afanyaye mambo ya wokovu katikati ya nchi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba, hatuchoki kuja mbele zako kukutukuza na kukuabudu Jehova. Asante kwa sababu neno lako linasema Mungu wewe ni mfalme tokea zamani, tena wewe ndio ufanyaye mambo ya wokovu katikati ya nchi. Mungu, tunasimama kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Tunahitaji Mungu neema ya wokovu wako Jehova, katika jina la Yesu. Baba, tumekuja mbele zako maana hatuna kimbilio wala msaada mwingine ila ni wewe Mungu mfalme wetu tokea zamani, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kwa damu ya Yesu tunaomba Mungu tutetee kama taifa la Tanzania Bwana, tutetee dhidi ya majanga mbalimbali Jehova, tutetee dhidi ya magonjwa, tutetee dhidi ya ajali Bwana, tutetee dhidi ya umasikini katika jina la Yesu, tutetee dhidi ya unyonyaji mamboleo katika jina la Yesu, tutetee dhidi ya chuki za kidini, tutetee Bwana katika jina la Yesu, tutetee Mungu dhidi ya chuki za kikabila zinazoendelea kunyemelea na kuathiri Tanzania katika jina la Yesu. Tunasimama na neno lako ya kwamba ndio wewe Mwokozi, ya kwamba ndio unaweza kutuokoa Bwana, ndio wewe unaweza kututetea kama nchi katika jina la Yesu. Kila janga ambalo limepangwa Mungu juu ya Tanzania katika jina la Yesu Bwana, ukatutetee Jehova. Tunahitaji msaada wako Mungu, tunahitaji neema yako tu Bwana. Sio kwamba tunajua kuomba kuliko wengine, sio kwamba Mungu tuna chochote Bwana, lakini tunajua ni neema yako tu Mungu, lakini tunajua ni neema yako Jehova. Ndio maana tunasimama Kwenye madhabahu jioni ya leo, tukiomba hiyo neema ikatutetee, tukiomba ufalme wako tutetee Bwana, maana wewe ndio mfalme wetu toka zamani. Tumekuona Mungu ukitenda, hata jioni ya leo tunakuamini ya kwamba Mungu utatenda tena juu ya Tanzania katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba tutetee, Jehova tutetee dhidi ya magonjwa ya corona, dhidi ya njaa Jehova, katika jina la Yesu, dhidi ya new colonialism tutetee Jehova katika jina la Yesu. Baba tutetee mfalme dhidi ya chuki za kidini zinazoendelea Bwana, ili kusambaratisha kusudi lako katika jina la Yesu. Tunakataa Bwana, tunanyenyekea chini ya mkono wako, tutetee Bwana, tutetee Jehova kama Watanzania, tutetee mfalme kama Watanzania, tunanyenyekea mbele zako kutokea kwenye madhabahu yako. Tunakuamini Bwana, tunakuamini maana tunajua unatenda Jehova. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu unaliangalia neno lako upate kulitimiza Bwana. Pokea utukufu na heshima, maana wewe ni Mungu, maana umetenda Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Tutaomba ombi la tatu la mwisho. Tutasimama na neno la Mungu kutoka kitabu cha Nyakati sura ya 7 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao, na kuiponya nchi yao, na kuiponya nchi yao. Tutakwenda kuomba Mungu awatembelee rais, wabunge na madiwani na viongozi wengine, ili wawe waadilifu, waendelevu, waliojaa moyo wa hekima na uzazi, walio tayari kulinda nchi, walio tayari kulinda nchi, kuiendeleza na kuitunza kwa manufaa ya vizazi vijavyo. Baba, asante maana umetuamini. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Asante umetuweka katika nchi nzuri, nchi iliyojaa baraka zako Bwana. Wa ajabu, maana umesema tukiacha njia zetu mbaya Bwana Mungu utatusamehe dhambi na kuiponya nchi yetu. Turehemu kama Watanzania jioni ya leo. Tunaomba rehema Bwana kwa yale ambayo Mungu tumetenda kinyume na mapenzi yako kama Watanzania. Tunaomba damu yako ikatutakase, ikamtakase rais wetu, ikawatakase wabunge, ikawatakase mawaziri na viongozi mbalimbali. Baba, tunasimama mbele zako kwa neno lako Jehova. Baba, katika jina la Yesu Mungu tunaomba Baba kwa hekima ya kiungu, Baba ukaachilie neema yako na hekima kwa rais wetu. Mungu akaachilie hekima yako kwa wabunge na mawaziri. Jehova ukaachilie hekima yako kwa viongozi wa Tanzania katika jina la Yesu. Baba, achilia moyo wa uzazi, moyo wa uzazi Bwana, utakaowafanya kuwa waadilifu, utakaowafanya kutunza rasilimali za Tanzania Bwana, kwa ajili ya vizazi na vizazi vinavyokuja, kwa ajili ya utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu. Baba, tunasimama kama wafalme na makuhani, tunatiisha Mungu. Orabosekeriandorobosekete. Baba, bunge la Tanzania, viongozi wa Tanzania, katika jina la Yesu Kristo, Baba wakawe waadilifu, Mungu wakawe wenye hekima, Baba wenye moyo wa uzazi, watakaoweza kusimamia na kuheshimu rasilimali za Tanzania katika jina Yesu. Viongozi waadilifu Bwana, katika jina la Yesu. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Baba, tunajua ni vizazi na vizazi waendelee kuona Mungu uzuri wa Tanzania. Ni lazima kuwe na viongozi waadilifu, viongozi watakaosimama katika kweli yako. Orabosekete yandaramazekete rima yezekete riando robo. Katika jina la Yesu tunaachilia hekima ya Mungu juu ya viongozi wa Tanzania.
Mawaziri, viongozi mbalimbali, wakuu wa mikoa, wakuu katika jina la Yesu wa sekta mbalimbali ya Tanzania. Asante ambalo haliwezekani kwako Bwana. Baba, asante, utukufu na heshima vina wewe. Tunakuinua Jehova, wewe ni Mungu mkuu. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante.
Tunaenda kuombea mwili wa Kristo na moja kwa moja tutaenda kusoma Yeremia 1 mstari wa 10 inasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Ombi letu la kwanza tunaenda kuomba kwamba tunaenda kumwomba Mungu kwamba Baba, katika jina la Yesu, ninabomoa na kung'oa na kuangusha chini na kuharibu misingi ya uovu uliojengwa katika kanisa la Tanzania inayohusisha mizimu, mila na mifumo iliyo kinyume na ustawi wa wokovu na neno la Mungu. Nenda mbele za Mungu, mtumishi wa Mungu, nenda mbele za Mungu tukiomba hilo ombi, tukimsihi Mungu kulingana na hii Yeremia 1:10. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako tukibomoa na kung'oa na kuangusha chini na kuharibu misingi ya uovu uliojengwa katika kanisa la Tanzania inayohusisha mizimu, mila, mifumo iliyo kinyume na ustawi wa wokovu na neno la Mungu. Tunakuja mbele zako Jehova, kushukuru mwema. Umeendelea kuwa mwema katika kanisa la Tanzania, umeendelea kuinuka, umeendelea kuwa mwema, umeendelea kuonekana. Tunakutukuza, tunakurudishia sifa Jehova, kwa maana wewe ni mwema, kwa maana wewe ni mkuu sana na hakuna kama wewe Jehova. Baba, tunakuja mbele zako jioni ya leo tukiliombea, tukiomba kwa ajili ya mwili wa Kristo, tukija mbele zako tukiwa tunakusihi Jehova kwa moyo mkunjufu kabisa, tunakuomba Jehova ukatusikie maombi yetu. Baba, tunaomba katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakuja mbele zako Jehova katika jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu, tunabomoa na kung'oa na kuangusha chini na kuharibu misingi ya uovu uliojengwa katika kanisa la Tanzania. Nenda mbele za Mungu, bomoa, angusha kila misingi yoyote ambayo imejengwa katika kanisa la Tanzania, ambayo ni kinyume na ustawi. Baba, tunabomoa kila misingi yoyote, kila misingi, kila mila ustawi wa wokovu katika kanisa la Tanzania. Tunabomoa, tunaharibu kila mizimu, kila mila, kila mila na kila ustawi na chochote ambacho kinyume ambacho Bwana kinaharibu misingi ya kanisa la Tanzania. Tunaharibu, tunavunja, tunabomoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mizimu na mila na ustawi na chochote ambacho ni kinyume tunaharibu na kuvunjilia mbali katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Hii ni B, Ni ombi la kwanza, lakini B inasema, Baba, katika jina la Yesu, ninajenga na kupanda misingi mpya ambao ni Kristo katikati ya mwili wa Kristo. Ninasimamisha maisha yetu juu ya mwamba kuanzia leo katika jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, umuombe Mungu kwamba Baba, tunaomba, tunakuja mbele zako, tunajenga na kupanda misingi mpya. Tunapanda msingi mpya ambao ni Kristo katikati ya mwili wa Kristo, na tunasimamisha maisha yetu juu ya mwamba kuanzia leo katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Tunakutukuza kwa sababu wewe unaweza yote, wewe unatosha yote, unaweza kufanya chochote unachokitaka, unaweza kutenda unavyotaka, maana wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu ambaye hafananishwi, wewe ni Mungu unayeweza yote. Tunakuja mbele zako, tunaomba Jehova, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunaomba Jehova, tunajenga na kupanda misingi mpya ambao ni Kristo katikati ya mwili wa Kristo, na tunasimamisha maisha yetu juu ya mwamba kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunakusihi katika jina la Yesu Kristo, tunajenga Jehova, tunajenga na kupanda msingi mpya kupitia kwenye mwamba ambao ni jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba, tunajenga mwamba juu ya mwamba kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Jehova utusaidie, tunaomba Jehova tunaomba Jehova uendelee kutuongoza, tunaomba Jehova utusaidie. Tunajenga na kupanda msingi mpya ambao ni Kristo katikati ya mwili wa Kristo. Jehova, tunasimamisha maisha yetu juu ya mwamba kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia siku ya leo tunasimamisha maisha yetu juu ya mwamba ni imara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaenda kuomba ombi letu la pili moja kwa moja, linatoka Zaburi sura ya 11 mstari wa 3 ambayo inasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Moja kwa moja kwenye hili ombi letu la pili katika mwili wa Kristo, tutaenda kwamba Mungu afufue na kujenga upya misingi mpya katika misingi Mungu. Twende mbele za Mungu tukimsihi Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza, tunakurudishia sifa, kwa maana wewe ni mwema, wewe unaweza yote, wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe Jehova. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako Baba. Tizama, tunakuja mbele zako, tunaomba Jehova uweze kufufua Jehova na kujenga upya misingi mipya kwa viongozi wote wa kiroho wa kiroho Tanzania, na kuwapa hekima na busara na kuongoza kanisa la Mungu katika nchi yetu Tanzania. Baba, tunakuomba Baba, tunakusihi, tunaomba misingi iliyo imara kwa viongozi wa kiroho Tanzania nzima. Tunaomba misingi imara Bwana hawa viongozi wataweza kuisimamia, ili Bwana waweze kuongoza vizuri kanisa la Tanzania. Hawa viongozi wa kiroho tunaomba Bwana watengenezee misingi imara ambayo iko chini ya Roho Mtakatifu, maana we unasema Jehova ya kwamba wale walio wana wako ni wale wanaotembea katika Roho. Tunaomba misingi imara ambayo iko katika Roho, ili hawa watumishi wa Mungu waweze kutembea katika msingi imara wa Roho Mtakatifu, ili wakifanya hivyo waweze kuwa wana wako, na kwa kuwa wana wako waweze kuliongoza vizuri kanisa la Tanzania. Baba tunakusihi, Baba tunakuomba uwasaidie viongozi wa kiroho Tanzania, uwaongoze viongozi wa kiroho Tanzania, wale ambao wamepotoka, wale ambao misingi ya kiroho imeharibika au misingi ya kiroho kwao imepotea. Tunaomba Bwana, jenga misingi mipya kuanzia leo, jenga misingi mipya ili Bwana wanapoendelea kuongoza taifa la Tanzania waweze kuongoza kulingana na misingi yako Jehova, misingi yako ambao Bwana ni neno la Mungu, waweze kusimamia vyema neno lako Jehova, wanapoendelea kuongoza taifa la Tanzania, wanapoendelea kusimamia na kuongoza kanisa la Tanzania, hawa viongozi ambao umewapa dhamana, Baba wasaidie. Baba tengeneza msingi mpya katika maisha yao, ili Bwana chochote wanachokifanya waweze kufanya sawasawa na mapenzi yako. Mungu tunakuomba, tunakusihi Jehova, misingi ilikuwa imepotea ya kuliongoza kanisa katika njia inayostahili. Baba geuza mioyo yao, tengeneza misingi mipya kuanzia leo. Tunakuomba Jehova, tunakusihi, tunaomba neema yako ikashuke Jehova. Baba tunakuja mbele zako tukikuinulia wewe mikono. Baba tunakuja mbele zako maana tumaini Na Bwana wewe unasema tukutafute wewe Bwana maadamu unapatikana, na sisi tumekuja hapa leo jioni Jehova, tunakusihi Jehova, tengeneza misingi mipya katika viongozi wa kanisa la Tanzania, ili Bwana wanapoongoza taifa hili la Tanzania, wanapoongoza kanisa la Tanzania, waweze kuongoza kanisa la Tanzania katika misingi ambayo Bwana inaendana na mapenzi ya kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaenda kinyume na kila aina ya upotoshaji, tunaenda kinyume na kusimamia misingi ambayo sio sawasawa na mapenzi yako. Wanapoongoza taifa la Tanzania, wanapoongoza kanisa la Tanzania, tunabatilisha, tunaharibu katika jina la Yesu Kristo. Baba tunakushukuru kwa sababu Jehova wewe unasema tukuamini wewe Jehova, na sisi tunaamini ya kwamba Bwana kupitia maombi haya jioni ya leo, Bwana umejenga msingi mpya kwa viongozi wa kanisa la Tanzania, umejenga misingi mipya kwa viongozi wa kanisa la Tanzania. Baba tunakushukuru kwa sababu wewe kupitia maombi haya umetengeneza kitu katika mwili wa Kristo, hasa hasa hapa Tanzania. Baba tunakushukuru. Baba tunakurudishia sifa, heshima na utukufu, kwa maana wewe ni mwema, wewe ni mkuu sana, na hakuna kama wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe umefanya kitu katika Kristo. Tunaomba na kuamini. Rapo sheke teke ranto rimo sheke tika rapo sheke.
Yakayabo satayaba riata yakayabo sitaya. Baba, tunasema asante kwa ajili ya kipengele cha pili, na sasa tunaenda kwenda kuingia katika kipengele cha tatu. Tunaenda kuomba na ajabu juu ya madhabahu ya CRC ili watu wakapate kuweza kufunguliwa kutoka katika vifungo vilivyoshindikana. Neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yeremia 32:21 linasema, ukawatoa watu wako Israeli katika nchi ya Misri kwa ishara na kwa ajabu na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mkuu. Tutaenda kumwomba Mungu akapate kuweza kuyatenda haya kupitia madhabahu ya CRC. Tukaone ajabu, tukaone ishara, tukaone mkono wa Mungu hodari ukidhihirika kupitia madhabahu hii na watumishi wanaotumika katika madhabahu hii. Baba, katika jina la Kristo Yesu, zita ya kayabosata raba hikayaba zetele bahande. Baba, tunakuomba ukanyooshe mkono wako Mfalme. Wewe ndiye tumaini letu, wewe ndiye nguzo yetu. Nasi Baba, jioni hii ya leo tunakuja mbele zako tukiomba ukanyoshe mkono wako wa kutenda maajabu, mkono wako wa kuonyesha ishara, mkono wako wa uhodari ukadhihirike kupitia madhabahu hii ya CRC. Kwa utisho ulio mkuu, Bwana, kwa jicho la mwanadamu isiweze kuonekana kwamba Bwana ni mambo yanayokushinda, ila tunatambua wewe kwa mkono wako hodari yote yanawezekana. Nasi jioni ya leo Bwana tunaomba ukadhihirike kupitia madhabahu hii ya CRC. Baba, vile vifungo ambavyo kwa akili zetu, kwa fikra zetu tunaona ni kwamba ni mzigo ulio mzito, tunaona ni kwamba Bwana ni mambo ambayo yameshindikana, hata huo mkono wako hodari ukadhihirike kupitia madhabahu ya CRC kwa jina la Yesu Kristo. Zita hikaya basata rapa yakaya bahanderebo zikerebasita riata yakaya rabo zitaya repahika zeteleba rapa yakaya bahanderebo zikaya ramande zata yakaya bahande o ripohika zetetereba ripohika yarabahandu. Oh, our Father, we pray that you stretch your mighty hand to perform miracles, signs and wonders. Riakaya bahanderebo zitaya. Baba, ukaponye watu wako hata kwa yale magonjwa ambayo madaktari wamesema haiwezekani, haitakaa kuwezekana. Baba, hayo ndiyo tunayotaka ukayafanye, yale ambayo sikio halijawahi kusikia, yale ambayo jicho halijawahi kuona, hata haijawahi kuingia katika mioyo yetu. Hayo ndiyo tunayotarajia Bwana ukayatende kupitia madhabahu ya CRC kwa jina la Yesu. Oh, zita ya kayarabose teleba. Maana ndiye wewe uwezaye yote Mfalme.
Hakuna aliye mwingine yeyote awezaye, ila tunakutumaini wewe kwa pendo kuu na tumaini kuu kupitia Mwokozi wetu Yesu Kristo. Baba, ukadhihirike kwa mkono wako wa ajabu. Oh, zita ya kaya bahandere bosata yakaya rabasitaya zeba ya kaya bahandere bozikereba. Baba, madhabahu hii ikadhihirike kuwa inatumikiwa kwa Mungu aliye hai. Zile kesi ambazo zimeshindikana Bwana, katika madhabahu hii, kupitia madhabahu hii tukaone utisho wako. Riapo zikayarabosata repo hikayabazitaya lakrahanderebo zikayarabosata. Ndiwe wewe Mungu utendaye kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Nasi tunaomba ishara, nasi tunaomba kuona hayo maajabu Bwana, ili kwa wingi wa wale wanaoshindwa kuamini kwa kusikia, kwa kuona matendo yako ya ajabu, wakapate kuweza kuinama kifudifudi wakiliitia jina lako. O zita ya hika zapo hika ya bahande rebo zita riata ya kaya bahande zopro hika ya rabazata raka zete. Wewe ni Mungu uwezaye yote. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe uliyepasua bahari ya Shamu zita ya bosa. Wewe uliyemtuma mtumishi wako Ezekieli akaprophesy unto bones. Oh, ndiye wewe tunayekuita Bwana, kwa ukuu wako, kwa uwezo wako, ukadhihirike mfalme, ukadhihirike Mungu, uko ambaye uko. Oh, tunasema asante. Zaprahika ya bazata. Receive all the glory, Lord. Riaba hikaya bahande. Zata ya kaya bosete. Thank you, Jesus. Ombi letu la pili, tutaenda kumwomba Bwana Mungu wetu kupitia jina la Yesu, tukaombe neema ya kuweza kutoa pepo wachafu na roho zote kengeufu na magonjwa na udhaifu mbalimbali kwa wale wanaohitaji kufunguliwa, iwe ni wageni, iwe ni waumini wa kanisa hili. For as long as wanaingia katika madhabahu hii, na hili ni ombi la kanisa, basi tukaombe Mungu. Maana maandiko kutoka katika kitabu cha Mathayo mlango wa 10 mstari wa kwanza linasema, akawaita wanafunzi wake 12, yani Yesu, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa wale watenda kazi wa madhabahu hii, maana hata pepo nazo zina degree. Ninajua hii ni amri walipewa wanafunzi, na tunaweza tukasimama katika hii nafasi, yamkini bado haujaandaliwa.
Tumuombe Mungu kwa wale ambao wameshaandaliwa, maana kuna wale ambao tayari wanapitia madarasa ya kumtumikia Bwana. Basi amri ikapate kuweza kutenda kazi juu yao ya kuweza kutoa pepo wachafu na kupoza kila aina ya ugonjwa na udhaifu. Zata ya kayarabo seteleba. Tumsihi Bwana hii amri ikawe dhahiri kupitia madhabahu hii, kupitia watendakazi wa kanisa hili, ikawezekane sio tu watu mpaka wamuone pastor, ila hata wale walio chini ya mchungaji wakaweze, kama Yesu alivyowapa amri hii, basi na wale walio chini ya mchungaji wakashiriki kutenda haya. Zapra hikayarabosata. Tumuombe Mungu akatuwezeshe. Zipro hikayarabosata ya mande riakayarabozita ya mando rakayarabazata o zipo hikayabasataya. Yamkini unajiuliza ni kwa nini tuwaombee wale ambao wamepita darasa la watumishi. Wapo waliojaribu, ukisoma maandiko, walitumia jina la Yesu, walimuita Mungu wa Paulo, lakini walikutana na yale mapepo makubwa, nayo yakawacharaza. Kuna mambo mengine yanahitaji authority kubwa, sio kila mtu awezaye. Basi msihi Mungu kwa nafasi hiyo ambayo Mungu amewapa wale watenda kazi hao, wakatumike kwa viwango vikuu vya kutoa hayo mapepo, hayo madhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Riakaya bosa tayakaya ribo hikaya bahande zapro hikaya rabazitaya riakaya rabozetete hikaya bahande ripo hika ratayakaya rabosata o ribo zikaya mande rebosata. Kama pepo anaweza kusema Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, lakini wewe ni nani? Hii sio kwa kila mtu. Rika zata yakaya ripozetereba. Omba Mungu wale walioaminika, wale wadumuo katika kuomba, nguvu ya kutenda haya jina la Yesu. Oh, ripopopopopopo sayabasata riaba ya kayara osata yamande riakayara. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba nguvu yako, tunaomba uweza wako wa kuyatenda haya, e Bwana, kutoa pepo chafu zima kwa namna ya kawaida. Na ndio maana haiwezekani, bali kwa kufunga na kuomba. Na hii ndiyo pattern umetutengenezea Mfalme, ya kwamba sio kila jambo kwa kuwa tumeambiwa litawezekana, kwa maana kuna levels, kuna degrees. Tupe kuelewa hilo Bwana. Ripozete hikaya bazita shaprahanderebo zikayarabazitaya rapo hikayarabosata. Baba, tunaomba roho ya kudumu katika kuomba, Roho ya kudumu katika mifungo, ili kupokea hii nguvu itakayotenda sawa sawa na amri uliyoweka juu yetu. Zika ya rabazita. O rapa ya kaya rabo setetele bahikaya. Liprohandere bozika ya ramande. Baba, andaa vyombo vyako. Zaprohikaya rabazita. Paka mafuta mabichi, Roho Mtakatifu. Maana hata maandiko yanasema itawajilia nguvu yeye Roho akishashuka juu yenu. Zata ya kaya rabo sikaya. Nasi tutazamia hiyo nguvu Mfalme. Nasi tutaendelea kukaa chini tukitarajia hiyo nguvu Yesu. Roho Mtakatifu, ushuke kwa uweza na nguvu zako, ukatuwezeshe kama ulivyowezesha mitume. La prohikaya rabozita. Tunaomba neema hii. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Neno la Mungu katika Zaburi ya 125 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, ili wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwa upotevu. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakanyosha mikono yao kwenye upotevu. Andiko letu la tatu, tunaenda kumwomba Mungu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ile fimbo ya kuondoa magonjwa na udhaifu ya kila aina ikaondolewe juu yetu. Fimbo ya magonjwa na fimbo ya udhaifu ikaondolewe sawa sawa na maandiko kutoka katika kitabu cha Zaburi. Basi tukamuombe na kumsihi Bwana kwa damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo, waumini wa kanisa la prohika ya rabozitaya. Sijaona wala sisikii watu wakiomba. Sijui kama unataka ya magonjwa yakae juu yako. Sijui kama unataka madhaifu yaendelee kuwa juu yako. Kuwa aggressive, mtu wa Mungu. Kasirika, maana tulitolewa katika vifungo vya magonjwa, tulitolewa katika madhaifu. Lakini ukiendelea kukaa hapo kama goigoi, kama mtu mdhaifu, hakika magonjwa yatakupata. Rapa ya kayarabosata. Baba, katika jina la Kristo Yesu, ninaenda kinyume na fimbo ya magonjwa na fimbo ya kila aina ya udhaifu juu ya waumini wa kanisa hili. Kwa jina la Yesu Kristo, ninakamata hiyo fimbo. I bind it by the mighty name of Jesus Christ. And I cast it unto the fire of the Holy Spirit. Shapa ya kayarabosata. Teketea katika moto ulao. Kila fimbo ya udhalimu, kila fimbo ya udhaifu, kila fimbo ya magonjwa, teketea ndani ya moto ule ulao kwa jina la Yesu. Lipro kayarabosata. Ratatatatata. Kila fimbo ya magonjwa, kila fimbo ya Madhaifu, catch fire, catch fire, catch fire. I destroy you by the consuming fire of the Holy Ghost. Hauna uweza juu yetu, hauna mamlaka juu yetu. Yupo yeye Bwana na Mwokozi wetu, yeye aliyechukua madhaifu yote na kujitwika pale msalabani, yeye aliyechukua na kuzama nayo rata ya kayabosata. Toka juu ya miili yetu, toka juu ya afya zetu, achia afya za wana wa CRC. Toka na madhaifu yako kwa jina la Yesu ninakuamuru. Hili sio ombi Ibilisi, hili sio ombi, hii ni amri kwa jina la Yesu. Out of our lives. Achia wana wa Mungu. Liprohikayarabasata. Ninakuamuru saa hii, magonjwa yako namna gani, ni mafua, yamkini ni homa, yamkini ni chochote kile, I destroy, I bind them in the name of Jesus. Kama Mathayo 18:18 tulivyopewa uweza wa kufunga na kufungua, nasi tunafunga roho zote za magonjwa, roho zote za madhaifu ninazifunga. Moto ulao, catch fire, catch fire. Rata ya kayabosata. Hapata kuwa na yeyote wa kuumwa ndani ya mwaka huu. Hatutabeba madhaifu ya aina yoyote kwa jina la Yesu. Ninakataa kila aina ya udhaifu. Achia matumbo ya uzao. Ratahika. Achia afya. Riprohika ya mande. Ninayafunga yote na kila ngome, kila mamlaka, kila nguvu na wazee wote walio katika malango ya afya na madhaifu, ninawaamuru kwa jina la Yesu. I command you to fall. Principle, all powers, all rulers. I command you to fall in the name of Jesus. Remove your hands upon God's people. Toa mikono yako juu ya wana. Ninakuamuru sasa, ninafunika kila familia kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho, kila madhabahu, wazee wote watumikiao hizo madhabahu, mteketee kwa moto ulao, moto wa Roho Mtakatifu. La prohika ya rabasitaya. Thank you Jesus. Maana ulichukua madhaifu yetu Ulichukua magonjwa yetu. Liprohika yarabozitaya. Liaprohika yarabosata. Oh, zikayamande. Na Baba, tunaishi katika uhuru dhidi ya magonjwa na madhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Zaprohika. Basi tunaenda kwenda kumalizia kipengele chetu cha mwisho. Nitaenda na kuongoza maombi binafsi. Na ombi letu la kwanza tunaenda kumwomba Mungu kwa jina la Yesu Kristo akapate kuweza kufanya kila mshirika wa kanisa la CRC kuwa hodari ulimwengu wa Mungu. Kutoka katika kitabu cha Zaburi ya 112:2 linasema, wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Wazao wa CRC watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Amini kwamba unaenda kuwa hodari katika mwaka huu wa kutenda na kukamilisha matendo makuu, sio tu katika familia au maeneo tunayoyaishi au ndani ya kanisa au ndani ya kata, wilaya, ila ulimwenguni kote. Kiri kwa kinywa chako kwamba unaenda kuwa hodari na kizazi chako kinaenda kuwa adili na kubarikiwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Zaprohikayarabo satayakayama librohikayaramande. Sijui kama unataka kuwa hodari kweli. Zatayakayama. Kama unataka kuwa hodari, huwezi ukakaa kimya, mtu wa Mungu. Bwana hawezi kutenda yale pasipo kinywa. Lipro zitayakaya shaprahanderebo zikayarabo sata. Mungu ametupa mamlaka to have dominion, na Mungu hahusiki na ulimwengu huu pasipo mwanadamu kusimama katika nafasi yake. Acha kujionea huruma, mtu wa Mungu. Mungu hafanyi lolote. Ayarabazitaya liproya ziakayarabos udhaifu juu yetu. Zata yakayarabosete. Baba, tubatize kwa roho ya uhodari kuweza kutenda yale matendo makuu na kuyakamilisha katika mwaka huu and beyond. Lipro yako ikatushike na kutuvusha, ikatushike na kutuwezesha kwa jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai.
Librozikayarabozitaya. Ratatatatata. Ripohika. Zatayamando. Oh, ribozikayarabosata. Baba, tunaomba neema yako. Baba, tunaomba ukatuwezeshe. Liprohikayarabozatayaramande. Shata yakayabasata. Ukatufako Roho Mtakatifu ikashuke juu yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ombi letu la mwisho, kila mmoja utaenda kuchukua kadi yako au karatasi yako na utaenda kuiombea. Hili ndio ombi letu la mwisho. Wa Mungu, maombi hayo unaweza ukawa na maneno mazuri sana, lakini yupo yeye atusaidiaye kuomba kwa namna isiyoweza kuelezeka. Maana neno la Mungu linasema, we know not how to pray as we ought to, but the Spirit himself, yeye anatusaidia. He helps us to intercede with groanings that cannot be uttered. Basi kila mmoja saa hii ukiwa umeshika karatasi yako ya maombi, omba kwa kunena kwa lugha. Omba, acha Roho akuombee. Yeye anajua namna ya kuombea kila ombi lako ambalo umeliandika. Yeye anajua, yeye anauweza, maana hiyo ni ofisi yake. Hiyo ni ofisi yake. Hiyo ni ofisi yake. Anatuombea, anatuombea, anatusaidia kuomba. Wewe unaweza kusema tu, Roho Mtakatifu nakukaribisha sasa, tawala kinywa changu, na ukaanza kunena kwa lugha. Yeye atafanya yote. Zaprohika ya rabosata mbele ya enzi yako. Lakini jioni hii ya leo Bwana, tunamkaribisha yeye Roho Mtakatifu akatawale vinywa vyetu, ili akatusaidie kuomba, kuleta maombi yetu mbele zako, naye akakufikie Bwana kama manukato mazuri. Zaprohika ya rabazata librohika ya rabahanderebo shata ya kayama riata ya kayarabo sata ya rabahane riata ya ramande. Baba, nami ninaomba malaika wako kama ambavyo tunaona Danieli ulimjibu siku ile ya kwanza hata kabla hajaanza kuomba. Yamkini kuna wakuu wa anga, yamkini kuna wale wanaopambana na majibu yetu. Baba, ninaagiza malaika wako saa hii la prohika ya rabo sata wapambane kuteka majibu yetu yakaje kwa wakati uliokusudiwa, kwa jina la Yesu. Liprohika ya rabasata. Baba, tunakushukuru. Baba, tunasema asante.